Ruto na Gachagua wanakulanga pamoja usiku. Sisi ndio tunaumia hapa chini. Hawa watu wanatutumia vibaya. Jacaranda itakuwa mahali pa kukuja kusifu wanasiasa. Sisi wenyewe kwanza tujipiganie.
Exactly.
Mimi kwanza nataka nijipiganie, nihakikishe familia yangu iko comfortable, ndio nipiganie mwingine. Ukiona tear gas zinapigwa, wanakutana usiku, Gachagua anaambia Ruto, na umenipiga tear gas leo mingi sana. Nilikuwa natarajia unipige kidogo, lakini umezidisha. Wako na mabiashara wanafanya. Kwani gari ya Gachagua ikienda kwa Shell ya Ruto kunywa mafuta, watakataa kumwaga mafuta?
Hapana, no.
What?
No.
So mimi kama Nuru Okanga nimelearn kitu kutoka kwa huyo pastor.
We don't care.
Na mimi nitaenenda mienendo yake.
Tuhusu.
Na mchungane na mimi kwa sababu hapa mbele naweza badilika na nikuwe pastor constant.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mwanasiasa ambaye atanitumia 10,000, mimi nitarudishia wewe pesa yako. Nataka 10,000, nataka pesa kubwa ili naweza nisaidia mimi.
Okay.
Now your head correct.
Nataka 500 and above. Kama hauna hiyo pesa, usinitumie pesa.
Ndugu yangu, mbele ya Mungu sijawahi pitisha president.
I don't want trouble. Jesus.
Lakini naomba Mungu 2027.
Jesus, Jesus.
Kura zingine Ruto nani watu wanaibanga. Lakini hii kura ya mlima sijawahi sikia wakisema imeibiwa.
Yeah.
Hii huwezi iba. Kuna zingine wataiba, lakini hii ndugu yangu Ruto anaenda nyumbani. Sasa unaona hata watu wanasemanga tutam hapa. Wanajua tu Ruto anaenda nyumbani, lakini hawezi kumwambia.
Ndio najua.
Bwana William Ruto, kama kuna watu wanakudanganya, mimi ni Mjaluo. Wajaluo hakuna kura watapiga.
Blood of Jesus.
William Ruto, nakwambia ukweli. Yule Raila alikufa. Kama Raila ndiye alikuwa uhai na wako wanapiga. Sasa hii ndio watakudanganya ati broad based. Wewe unatumiwa bwana. Wewe unatumiwa bwana. Wewe kaa ukijua ya kwamba kura kama ni ya haki, William Samoei Ruto, wewe huwezi rudi kwa kiti. Nakwambia ukweli. And indirect. Si uchumi. Si elimu. Si hospitali. Umetuletea vitu zingine zinaitwa sijui shisha, sijui shisha, mimi zinaitwa mtu mwenye anaweza kuomoa hii Kenya. Watu wenye anaweza kukomboa hii nchi.
Useme haraka.
Ni Babu Owino, Sifuna na Winnie Odinga na Gachagua huyo mwenye hamtaki.
Jesus. Jesus is Lord.
Kwa sababu Gachagua naye anakujua mpaka ndani ya bedroom.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
That's why mimi najua unachukia Gachagua.
Kama Ruto ametegemea kura za Nyanza, kura za Nyanza saizi zinapasuka mara mbili, zingine zinaenda kwengine na zingine anazitegemea yeye, bado hata hajui kama atazipata, bado ni pigo kwake.
Jesus.
Haki mkipigia Ruto kura tena mtakuwa mmekosea watu wengi. Saa hizi vile Raila amekufa, mimi ndio niko na spirit ya Raila.
You are a madman. You are a.
Hii maneno unasikia Nuru Okanga anasema sio stori za jaba, sio jokes ama fitina, ni ukweli. Wanasiasa wanagombananga tu mbele ya kamera. Kamera ikishazimwa, wanaingia kwa hoteli, wanakula kakitu, wanapanga namna biashara yao itaendelea, na tumeiona kutoka kitambo. So unaweza sikianga sahi Gachagua analipua William Ruto, William Ruto anarudisha, ufikiria watu ni maadui. Hiyo ni siasa my friend, na siasa huwa haiweki kwa roho. Tumeona hapo nyuma, hata saa hii Junet Mohamed alikuwa anasema hawezi fanya kazi na William Ruto. Hassan Joho aliapa akasema hawezi fanya kazi na William Ruto. Raila Odinga alikuwa ameapa akasema hawezi fanya kazi na William Ruto, lakini saa hizi wako pamoja. So we kaa ukijua politicians are politicians, na wao wako hapo kulingana na their interest. Hawajali unafanya nini ama unapitia nini, wao wanajijali.
Hata mimi pia nitaanza tu kwa hiyo Rigathi Gachagua direct. Ameitisha maandamano.
Yes.
What? Ati Gachagua ameitisha maandamano.
Yes.
Haina shida. Kuja. Tukutane na wewe. Uwezi enda maandamano, uwezi.
Allah. Allah.
Na ukienda tunaenda.
What?
Ati sasa ati Ruto ni mbaya. Hizi serikali si ni yako. Pumbafu wewe.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Ola nime withdraw. Tumekataza matusi. Hata ameitisha maandamano, jaribu. Utaujua ujui wewe. William Samoei Ruto, tafadhali tuachie Gachagua.
What did you say?
Tudili na yeye. Maandamano hakuna. Hatutoki kwa William Samoei Ruto. Hatutoki. Tumeona mengi. Tumekula tear gas. We bado, wewe bado. Hii yako tu kidogo tu hivi usatoka mbio. Bado.
Allah. Allah.
Sisi hatutapiga kura kwa sababu ya Simba. Rigathi Gachagua ile kitu anatafuta saa hii ni sympathy vote. Rigathi Gachagua amekuwa kwa government for 2 years. Kwa nini hakuona zile shida ziko North Eastern? Sasa alikuwa anaenda huko.
Shut up.
Tafadhali Rigathi Gachagua, wacha kufikiria sisi ni watoto wako. Hii maneno ya North Eastern ungesolve wakati ulikuwa deputy president.
Allah.
Na ulikuwa unajua North Eastern tuko na shida. Kwa nini wewe huku take time kama deputy president uambie Ruto muende huko mdrill maji, mjenge madarasa, mfanye kila kitu huko? Saa hii umeimpeachiwa, ati sasa unaongea mambo ya North Eastern, ndio watu wa North Eastern wakuonee huruma, wasimame na chama yako.
Nice.
Haitawezekana hii Kenya.
Hiyo Riggy G alisema ataitisha maandamano. Maandamano ni maandamano tu kama ile ingine, na akiitisha kuna watu tu watajitokeza na kuna watu hawatajitokeza. So unajua huwezi ambia mwanasiasa ati huwezi itisha maandamano. Tumeona hapo nyuma hata huyu Gachagua aliishi kuambia Raila huwezi fanya maandamano, lakini Raila alikuwa anafanya, anaita watu wake, watu wanaingia kwa maandamano. William Ruto president mwenyewe alitoa onyo akasema hawezi ruhusu maandamano, lakini Raila na wafuasi wake walifanya maandamano. So saa hii Omosh One Hour anafaa kujua yeye si president ama mbunge ama nani, na hakuna venye anaweza zuia Gachagua kuitisha maandamano. Gachagua akitaka kuitisha maandamano ataitisha, na watu wake wenye wanamwamini, his loyal followers, bado tu watakuja kwa mitaa. Kama Raila alikuwa anaambia watu wavae masufuria na wanavaa, so hata Gachagua ataambia tu hao watu wake wachache na bado watakuja hiyo maandamano na wataifanikisha. So si tunafaa kujua politicians are politicians. Raila alikuwa anaitisha maandamano, anaitwa handshake. So hatujui Gachagua akiitisha yake ataitwa handshake tena. So sisi kama wananchi hatufai kuchukulia hii mambo serious. Politicians wanajua kucheza game yao yenye inatufanya yani tuendelee kupumbazika kabisa, ndio shughuli zao zifanye nini, ziendelee. Anyway, sisi wacha tungoje tuone. Gachagua alipromise anaweza itisha maandamano date 16. Tunangoja tuone ataitisha.